Back tena JORAMS Dating Hub. Ni mara ya kwanza unajiunga na hii channel, ni sisi tunahusika hapa na masuala ya mahusiano na namna gani ya ku maintain relationship kama mwanaume. Kwa leo niko na mada interesting. Unakumbuka last time tumeongelea masuala ya mawasiliano, yani kuwasiliana au kuongea kwenye mahusiano ni muhimu sana, yani ni muhimu, ni muhimu, muhimu, muhimu mno, especially kama either umekutana na demu mpya, unaongea, lazima uongee pale, lazima udisplay value. Either kama uko pia kwenye mahusiano, waga ni important sana kuongea, si ndio? Kwa sababu kuna vitu vinaweza vikatokea bila kuongea, waga inakuwa ni tough kidogo. Yani couples should talk, wanasema wazungu sana. Kuna vitu ambavyo kama mwanaume hupaswi kuongea. Either ukiongea unashusha thamani yako mbele ya macho ya mwanamke ambao unamwambia, au kingine unaharibu, kwa sababu ya mdomo mwingi pia unaharibu madude. Kwa leo niko specifically kukuambia vitu vitano ambavyo hupaswi kabisa kumwambia mwanamke. Kwa okay, sasa namba moja ni kwamba madhaifu yako. Yes, kwa sababu ni kawaida ya ukiwa na majamaa, kuna sometimes unasema mwanangu mimi sipendi, siwezaki kabisa kupiga push up 100, siwezaki kufanya kitu fulani, kuna kitu siwezi kufanya, kuna kitu na waga naweza kufanya. Kwa hiyo ni sawa kushare na majamaa, lakini asilimia almost 99 ni waga kama vile yani hata wanaume wenzangu siwezi kushare nao vitu ambavyo siwezi kufanya au madhaifu yangu. Sasa inakuwa inakera sana, inamkera mwanamke to the core kwamba mwanaume sasa yuko tayari kushare madhaifu yake, vitu ambavyo yeye mwenyewe anashindwa kufanya. Oh, mimi sipendi kufanya biashara, naona kama hii ni riski sana, ile biashara inaiogopa, inakuwa kama inabidi mtu awe sijui ana uwezo wa kuvumilia. Ah, come on man, you shouldn't share vitu ambavyo unaogopa, vitu ambavyo huwezi kufanya, vitu ambavyo maana automatically ina turn off, inamfanya mwanamke ajisikie vibaya like, huyu jamaa vipi? Mwanaume anapaswa kujiamini bwana, mwanaume anapaswa hata kama akifanya kosa obviously, lakini hakuwa anajifunza kwenye makosa aliyofanya, si ndio? Kwa mfano let's say kuna particular weakness una au udhaifu fulani una, best way labda kama mwanamke amekuuliza labda uoga weakness zako ni zipi, the best way kumwambia ni kwamba mi waga ya mi siko perfect, yani mi sio kwamba nimekamilika, lakini hata mi na madhaifu, lakini najitahidi kadiri siku zinavyozidi kwenda niwe najifunza kwenye madhaifu yangu, na najitahidi sana kwenye kila udhaifu najiboresha, najaribu sana kila siku kubadili yale madhaifu yangu kuwa strength, au kufanya madhaifu yangu kuwa nguzo zangu kwenye maisha. Kwa the best way sio kumwambia exactly kipi ambacho unaogopa, kipi ambacho huwezi kufanya, kipi ambacho si sahihi kwako. Okay, tunasogea sasa na namba 2 ni kwamba idadi ya wanawake uliolala nao. Yes, yani hii ni hatari sana kwako, especially kama ndo mahusiano yameanza au ndo bado uko kwenye date, uko naye ndo mnapiga story, unataka kumjua dem, dem naye anataka kujua, muingie kwenye mahusiano au tayari mko tu kwenye mahusiano. Yani either ways, kwa namna yoyote ile inakuwa kwenye position ambayo ni hatari. Yani let's say labda wewe umeshalala na wanawake 15, 20, 25, 40, 45. Wewe kumwambia hiyo namba tu automatically umweke kwenye place ya kwamba na mimi nitakuwa namba 16, mimi nitakuwa namba 42, mimi nitakuwa namba 40. Yani anaona kama sasa kama shalala na hao wote afu hajaoa au hajakaa nao kwenye mahusiano muda mrefu, basi na mimi naweza nikawa ni namba tu. Kwa hiyo inamfanya aanze kuogopa, aanze kuwaza basi na mimi sitaki kuwa namba, mimi sitaki kuwa mtu ambaye jamaa atapita tu aishie. Sasa imagine sasa umemwambia mimi sijawahi kuwa na wanawake wengi kiasi hicho, kwa sababu sijaona mwanamke ambaye ni sahihi kwangu, sijaona mwanamke ambaye atanifaa. Kwa mimi nimeshai kudate wanawake tu wawili. Anaona huyu jamaa naye kumbe ni experience, ana experience kabisa, huyu jamaa ana uzoefu. Mimi niachane naye tu kwa sababu mimi siko hapo kwa ajili ya hawapendi jamaa, wanawake hawapendi jamaa ambaye ana experience. Wanataka mtu ambaye anajua anachokifanya, especially akiwa wa kiume, jamaa anajua kuongoza na wanawake wengine wanamtaka. Nisiongelee hili swala. Inabidi ujifunze kunyamaza kimya, ujifunze kutokusema idadi ya wanawake ambao umelala nao. Acha yeye mwenyewe awaze, kwa sababu ukiwa ni mtu ambaye automatically unaongea vizuri, una confidence, unajua jinsi gani ya kujiarticulate, unajua jinsi gani ya kuongea na mademu, mwanamke hata assume tu mwenyewe kichwani namba yoyote ambayo nani, huyu jamaa ana confidence, huyu jamaa anajua anachokifanya. Kwa hiyo probably wanawake watakuwa wanamtaka, jamaa atakuwa anapendwa. Yeah, mwache yeye ndo afanye hivyo, na ikitokea labda akakuuliza hivi, wewe umeshawahi kudate na wanawake wangapi?
Unamgeuzia tu kibao yeye, unamwambia unajua mimi sipendi kuongelea sana mahusiano yaliyopita, waga naona kama ni sio vizuri, yani mimi napenda kufocus na sasa, yani napenda kufocus na mahusiano ambayo ninao kwa wakati. Kwa hiyo kujua nililala nao wangapi au sijalala nao wangapi haitakusaidia chochote. Cha msingi zaidi ni kwamba tuko kwenye mahusiano na tufocus na kwenye haya mahusiano yetu. Hapo automatic hujasema namba wala nini, hata kama ni mmoja, hata kama hujawahi kabisa hawezi kujua, hata kama ni 5,000 umelala nao, hajawahi hata kaa juu, kwa sababu tayari umeshamgeuzia kibao yeye. Yeah, sasa hivi ndo anakuwa anajua mimi kumbe mimi ndo na wasiwasi na ujamaa, au jamaa kumbe ni a good guy. Okay, sasa namba 3 ni kwamba usishare kuhusiana na vitu ambavyo vimefeli, failures zako, yes, kwa sababu kuna vitu utakuwa umefanya kwenye maisha ambavyo vimefeli. Yes, ulijaribu kuanzisha biashara ikafeli, ulijaribu sijui kuliajiriwa kazi ambayo ni nzuri kwa nalipa vizuri ikafeli, ulijaribu labda kuanzisha mahusiano yakafeli. Hiyo sio sehemu ya wewe kuanza kushare vitu ambavyo umefeli. Kwa nini? Kwa sababu wanawake wanapenda mwanaume ambaye ana matumaini, wanapenda jamaa ambaye ni optimistic, jamaa ambaye haijalishi namna gani amefeli kwenye maisha, huwaga hajutii wala haregret, kwa sababu mpaka una share vitu ambavyo umefeli ni kwamba unajutia, unakuwa unajutia, unajihurumia na unakuwa unatafuta sympathy. Yes, unakuwa unatafuta kuhurumiwa na huyo mwanamke kwamba na yeye aone, oh pole, ndio hivyo ndo maisha yako. Hapana, as a man inabidi uonyeshe kwamba yes, wewe ni resilience na unajifunza kutokana na failures zako. Kwa the best way ku share your failures ni kwamba unakuwa una share failure huku una share na ukiwa una share failure yako, share sehemu ambapo umefeli, huku una share na story ambayo inaonyesha kwamba uli succeed kutokana na hiyo. Nilifukuzwa kazi Pepsi, lakini ya Mungu ashukuriwe Bwana Mungu, yani nimefukuzwa Pepsi ni kama mwaka mzima hivi, then baadaye nikaja nikapata kazi Coca-Cola. Kwa hiyo nikawa nalipwa vizuri sana, yani namshukuru sana Mungu. Au kuna kitu nilikuwa, kuna biashara nilianzishaga kabla ya kuanzisha biashara ya nguo, nilikuwa nafanya biashara ya simu, then nikafeli. Baadaye kuna kukutana na rafiki yangu akanipa, yani kuanzia hiyo siku nikaanzisha biashara ya nguo. Sasa hivi niko successful, niko good. Hiyo ndo the best way ya kushare failures, kwamba hautafuti sasa kuonewa huruma. Hapana, unakaa una inspire, unamuonyesha mwanamke kwamba wewe jamani optimistic, wewe una hope, una confidence, unajiamini kwamba haijalishi namna gani dunia inaweza kukupigia makofi, lazima utaamka tena na kusucceed. Hiyo ndo the best way ya kuonyesha kwamba ya kushare your failures. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unatafuta huruma kwa mwanamke, oh nilijifungua biashara haikutiki, basi tu sasa hivi niko mtaani na zurura zurura sielewi, lakini still namuomba Mungu. No, it doesn't work like that. Namba 4 ni kwamba mahusiano yako ya zamani, tena in details, kwa ndani, usiongelee mahusiano yako ya zamani kiundani zaidi. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitu mademu wanachukia kama mtu mwanaume ambaye anaongelea mahusiano yake ya zamani. Haijalishi hata ulipigika kiasi gani, haijalishi alikuacha, haijalishi ulikuwa mzuri, alikuwa mbaya, haijalishi, usiongelee mahusiano yako kiundani zaidi. Ile inamfanya mwanamke ajihisi kama hathaminiwi, kama umpendi vile, kama bado huja move on, bado hujaachana na huyo ex wako, mbona unaendelea kumuongelea? Umeona? Yani uwe ni mtu ambaye ni una attitude ya kwamba kila chochote ambacho nimepitia kwenye life, chochote either kigumu, kibaya, kizuri, nimejifunzaga kitu, kila kitu nimejifunza. Hata kama mwanamke akiuliza sijui, hivi kwani uliachanaje na fulani, au anamjua labda ulishamwambia yule ni ex wangu, yule fulani ex wangu, akikuuliza details mwambie, mambo yali happen ambayo yamenifanya yani niwe bora zaidi kwa sasa, kwa sababu mimi napendelea zaidi presence, napendelea kwamba napenda kwamba nimejifunza kutokana na makosa ambayo nilifanya kwenye mahusiano yaliyopita. Ndio maana sasa hivi nimekuchagua wewe, ndio maana sasa hivi niko na wewe, kwa sababu kila nikikuangalia wewe naona kabisa ni reflection ya mtu ambaye ni tofauti na ni mtu ambaye natamani zaidi kuendelea kuwa naye kwenye mahusiano, kwa sababu nikikufananisha wewe na mtu aliyepita naona kabisa kuna namna wewe ni bora, kuna vitu umemzidi, kuna vitu ambavyo unafanya sahihi, na ndio maana napenda zaidi kuongelea masuala ya presence. Ndio unaigeuza kwake, unamfanya yeye ndo awe spotlight, unamfanya yeye ndo awe center ya attention. Wanapenda kuwa katikati ya attention. Kwa sababu gani? Kwa sababu inamfanya anajisikia yes good. Mademu wanapenda kusifiwa, wanapenda hata anakuuliza vile, anataka kujua kama bado ume move on, bado unampenda wewe ex wako au unampenda yeye. So ukiframe in such a way ya Kwamba ukiframe in such a way kwamba yeye ndo unampenda kuliko ex wako, automatically anajisikia fresh. Kwa usiingie in details, hapana, mwambie tu kuna vitu alikuwa anafanya, yani hapo hapo juu juu, unampa hivyo vya juu juu hivyo. Ukimpa vya ndani atakumind, ataona ah, huyu jamaa naye haja move on, basi tu na mimi nikae kwa wasiwasi hapa, ipo siku ita yani. So unafika, oh, alinichiti akaenda akakaa, mimi nilikuwa mzuri au ulikuwa mwanamke mzuri, mimi ndo nilikuwa mbaya. Anaona sasa kumbe na mimi nimekosea, wewe ulikuwa mbaya, kwamba unafikiri utakuwa umebadilika ndani ya hizo miezi 3. You see, ko don't, don't, don't. Okay, sasa ya mwisho kabisa na namba 5 ni kwamba usiongelee kuhusiana na matatizo yako ya kifedha au kiasi cha fedha ambacho unacho. Yes, unajua unaweza ukawa unafikiri kwamba ukiwa unamwambia mwanamke kwamba una aspiration kwamba sasa hivi tu ni basi tu una hela, lakini ndani ya miaka 2 3 ijao au ndani ya mwaka tu mmoja au wakikupa muda mambo yatakuwa sawa. Sasa hivi una struggle, una hela, unateseka, lakini ipo siku uta make it. Ana hawapendi kwa sababu as a man you should be confident. Ndio, usio ni mtu ambaye una attitude ya kulalamika, usio ni mtu ambaye una ile tabia ya kuongelea yani, ah, mi ni shida tu sasa hivi hiki, yani nipe tu, yani unamfanya unaweka kwenye position ya kwamba wewe anakuonea sana wewe huruma. Instead kuwa ni jamaa ambaye una confident, hata kama una hela usiseme, hata kama unayo sema. Yani hakuna situation pekee ambayo inakulazimisha wewe kuongelea masuala ya hela. Kama unazo nyingi hata usimwambie, ndo mbaya zaidi kwamba hey, mimi nina hela, naona ah, una anajisifia. Sasa mwanaume gani? Mwanaume ana confidence, hahitaji mwenye hela hahitaji kusema anazo pia. Na kama hauna, unamkuwa unamkumbusha kwamba amekosea kuwa na wewe, kati ya ilipaswa awe na jamaa ambaye tayari ana hela zake, tayari anajua anachokifanya. Kwa the best way ya kuelezea financial situation ni kwamba ya niko na work hard sasa hivi, ya mambo hayajakaa sawa, lakini na work hard, hopefully mambo yakikaa sawa soon enough na mimi nitakuwa kwenye position ambayo nitakuwa naongea hata na kina Mondi tena, unaweka na ka joke pale, unaweka na kautani kidogo, afu mnacheka inaisha. Akikuuliza akikuomba sijui kitu sijui nini, try to find a way, tafuta namna ambayo unakwepa hilo swali. It's the best for you. Yani so uanze kulalamika, oh, sina hela sijui nini, anaona ah, nimekosea sasa hapo. Kwa after saying that, peace